Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo msikilizaji wetu wa Simulizi Club. Nikukaribishe katika simulizi hii iliyotukutanisha mimi na wewe kwa njia ya sauti inayoitwa Njia ya Kuzimu. Msikilizaji, hii ni simulizi iliyotungwa na kuandikwa na mtunzi ZuberiMaruma kutokea hapa nchini Tanzania, na inasimuliwa kwako na mimi Sumai Salum kupitia chaneli yetu hii ya Simulizi Club. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa kuandika Simulizi Club, na hapa YouTube ni Simulizi Club pia. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa ya mambo yote tunayokusogezea popote ulipo duniani. Au kwa maoni na ushauri tupigie ama tutumie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0743 217523. Simulizi ambayo nimekuambia msikilizaji, hadithi hii inaitwa Njia ya Kuzimu, na leo tunaanza sehemu ya kwanza hapa. Ganyakite, wilaya ya Ganja, majira ya saa 9:45 usiku. Ganja ilikuwa ni mojawapo ya kijiji kilichopo ndani ndani kabisa ya mkoa wa Lununu iliyopo nchini Ganyakite. Kijiji hiki kilisifiwa kwa kuwa na uchawi, na si hivyo tu, imani potofu zilitawala ndani ya kijiji hiki. Kuuana kwa imani za kishirikina, kutengwa ilikuwa ni mojawapo ya sifa kubwa ya kijiji hiki ambacho hata hivyo hakikuwa na maendeleo. Katika nyumba moja ya makuti ndani ya usiku huo, nje ya nyumba ile, ghafla akazuka bibi mmoja. Bibi huyu aliyezeeka na ngozi yake kukunjamana au kusinyaa, alikuwa kavaa kaniki nyeusi, kajikunja kidogo, macho yake yalikuwa ni mekundu na mkononi ameshika usinga. Cheche kuvisa, cheche kuvisa, cheche kuvisa. Bibi yule alisema hayo maneno kwa kila upande aliyokuwa akiutizama, huku akipiga hewani usinga wake, na ghafla akatoweka. Msikilizaji, alikuja kutokea ndani ya chumba kimojawapo ambapo alikuwepo mama mmoja wa makamo aliyekuwa amelala fofofo. Yule bibi akaanza kucheza taratibu huku akiimba akimsogelea pale kitandani yule mama. Mama yule aliyokuwa amelala akafumbua macho yake taratibu. Bi Mwadawa, amka, muda umefika. Bibi yule akamnong'oneza mama aliyokuwa amelala, akapiga mwayo na kwa uvivu akajiamsha. Akaiendea kaniki yake akajifunga na kumsogelea yule bibi, akamwonesha ishara. Wakaachia kicheko kikali na ghafla wote wakatoweka. Msikilizaji, katikati ya msitu Ndwale ni katika mti mkubwa wa mbuyu. Eneo lile la msitu ule lilikuwa kimya, si nzige wala aina yote ya ndege, mdudu au mnyama alotoa sauti yake. Hali ile ya utulivu ilitulia kama dakika 5 hivi, na ghafla milio ya fisi na paka wakaanza kusikika katika mbuyu ule, na hata maeneo ya mbali na pale pia vilisikika. Ghafla juu wakaanza kuonekana viumbe vikitua vikiwa vimekalia nyungu, vikiwa uchi wa mnyama na mkononi vikiwa vimeshikilia usinga. Si hivyo tu, viumbe vingine vilikuja vikiwa juu ya wanyama aina ya fisi, lakini sasa ile hali ya ukimya ikatoweshwa, makelele yakatawala.
Makelele ya ajabu sambamba na kuzuka viumbe vya ajabu tena makundi kwa makundi. Sasa walijipanga maduara kwa maduara na kuanza kucheza ngoma ambayo ilisikika ikilia pasi na mpigaji. Ngoma ambayo si wachawi wale walioisikia tu, hata kama ni mtu wa kawaida uliopo karibu na msitu ule, kama ungekuwa macho kwa ule usiku, basi ungepata kuisikiza. Ila mara kibao na kijiji usiku walishauvamia mbuyu ule, hawakubahatika kuwaona waliopiga ngoma zile. Jambo hilo likabakia kama imani ya kijiji. Wachawi wale wakaendelea kucheza. Ghafla mbele ya mbuyu ule palikuwa na viti viwili, wakazuka watu wawili. Ni yule bibi pamoja na mama Kidawa au Mama Dawa. Kuzuka kwao kukarudisha hali ya utulivu kama mwanzo. Si sauti ya fisi, paka wala ngoma zile, msikilizaji. Kimya ukatawala. Ni wazi kuwa wale walikuwa viongozi. Wakasimama. Wachawi wale wakaweka duara moja kubwa.
Cheche kuvisa! Viumbe vyote vikaitikia, cheche kuvisa, cheche kuvisa, cheche kuvisa, cheche kuvisa, kuvisa langa.
Bibi yule akasema kwa ukali. Hivyo hivyo pia na wao wakaitikia, kuvisa ranga, ranga shilanga, ranga shilanga, ranga shilanga, ranga shilanga. Ghafla wakaanza kuimba wakizunguka kama watoto wachezavyo ukuti ukuti. Waliporidhika, bibi yule akatoa ishara kwa kuonesha usinga wake. Wale wachawi wote wakatulia. Kizungu vinza nzae, maana yake udumu utawala wa kizungu. Nzae udumu, maana yake msikilizaji. Akarudia tena mara ya pili na wale washirika wake pia wakaitikia. Asanteni wanakizungu kwa kuwa pamoja tena katika usiku huu, ila leo tumechelewa na tuna muda mdogo sana wa kufanya mambo yetu. Benki yetu ya hazina ya damu haina damu ya kutosha, lakini Mungu Lucifer analalamika tupandikizi magonjwa, na mkumbuke kwamba ametuahidi kutupatia malkia wa wachawi wote kutoka katika himaya yetu ya kizungu. Sasa kama tusipomfurahisha nini kitatokea? Bibi yule aliongea huku kundi lile la wachawi wakimsikiliza kwa makini, naye akaendelea. Magonjwa yanatakiwa yatawale katika kijiji hiki. Si hivyo tu, tuzidi kutengeneza chuki baina ya watu. Sawa na kizungu. Wachawi wote wakapiga mbinja kushangilia. Bibi yule akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaita akimwangalia mama mmoja ambaye hakuwa na furaha hata chembe tangu amefika eneo hilo. Selina John! Mama yule akiwa anarukaruka akasogea mpaka pale mbele ya ule mvuli, akasimama mbele ya yule bibi. Yule mama Kidawa akainama kidogo kwa kutoa heshima. Jumatano hii kafara ipo kwako, hivyo nadhani unajua unapaswa umwandae nani kama sadaka kwa mzimu wa mti huu, na shukrani kwa ajili ya Mungu wetu Lucifer, na chakula chetu kwa nyama yake. Mama yule akainama kukubali huku machozi yakimtoka. Ni mama aliojaliwa kuwa na watoto 10, lakini amekula wote na sasa wamebaki wawili, na Jumatano anatakiwa amtoe mmoja. Msikilizaji, kwa nini asilie? Taratibu mama yule akarudi eneo lake huku bado akiendelea kulia. Ngoma zile zikaanza kulia tena, wakaanza kucheza kama kawaida yao. Na baada ya hapo wakatoweka kwa lengo la kwenda sasa kuwanga. Selina John, bibi yule akaita akimwangalia mama mmoja katika kundi lile. Msikilizaji, hakika ilikuwa ni familia ya wacha Mungu. Katika familia ile waliishi watu watatu tu, mama na watoto wake wawili. Siku ya Jumapili hawakukosa kwenda kanisani. Yesu alikuwa ni chaguo la maisha yao pekee. Nje ya familia ile ilionekana hivyo, ila ndani kiuhalisia haikuwa hivyo. Japo watoto walikuwa kweli ni wacha Mungu, ila si kwa mama. Mama wa familia ile alikuwa ni mchawi alokubuhu. Selina ndo jina lake. Mama ambaye alikuwa na watoto 10, ila aliwaua wote pamoja na mume wake kwa kuwatoa sadaka kila zamu yake ilipofika. Sasa alibakiwa na watoto wawili, Irene aliyekuwa kidato cha 3 na mdogo wake Samson aliyekuwa darasa la 7. Siku hiyo ilikuwa ni Jumanne, ikiwa ni katikati ya usiku katika msitu Pande. Wakiwa katika vikao vyao kama kawaida, bibi yule alozoeka akaanza kwa salamu. Kizungu vinza nzai. Nzae. Asanteni wana kizungu kwa kuwa pamoja tena katika usiku huu. Na kama mjuavyo, kesho ndo ile siku tuisubiriayo kwa hamu, siku ya kutoa sadaka ambapo Kesho Bi Selina atampoteza mwanaye mwingine, na Jumamosi baada ya kuzikwa usiku mida kama hii, nikimaanisha Jumapili, tutamla nyama. Kizungu vinza nzae nzae. Wachawi wale wakaitikia kama kawaida, ngoma zikaanza kulia pasi na mpigaji wala ngoma zenyewe kuonekana. Wachawi wale wakaingia kati na kuanza kucheza. Kasolo Selina alokuwa katika uchungu usiosimlika. Baada ya kucheza takriban si chini ya dakika 3, kiongozi wao akawapa ishara ya kutulia, nao wakatii na utulivu ukachukua hatamu. Kizungu uvinza nzae nzae, maana yake nikukumbushe tu ni udumu utawala wa kizungu. Wakisema nzae maana yake ni udumu. Asanteni wana kizungu. Sasa nimkaribishe Bi Selina atutajie jina la huyo binti yake ambaye kesho itakuwa ndo mwisho wa kuivuta pumzi. Karibu mwana kizungu. Selina kwa mwendo ule ule wa kurukaruka akaenda mpaka mbele ya mvule ule, akakabidhiwa kibuyu kimoja kilichovalishwa shanga za rangi tofauti tofauti ikiwemo nyekundu, nyeusi pamoja na nyeupe. Hakukuwa na haja ya kuelekezwa afanye nini, kwani yeye alikuwa anajua nini anapaswa kufanya. Akakiweka chini na kuchukua usinga uliokuwa pale chini akauelekeza mbele yake. Cheche kuvisa. Akafatia kushoto, kulia na hatimaye nyuma yake. Cheche kuvisa, cheche kuvisa, cheche kuvisa. Baada ya kumaliza akaurudisha ule usinga chini na kukichukua kile kibuyu akakipuliza kuelekea zile pande nne za dunia. Baada ya kumaliza akakirudisha mahali pake na kuangalia sasa wenzake. Akawasalimia tena salamu yao ya kizungu vinza nzae, na wao pia wakaitikia nzae. Sasa asanteni wana kizungu. Sasa ningependa kuitaja kafara yangu ya kesho kuwa ni mwanangu kipenzi. Msikilizaji, Selina akashindwa kuendelea, akaangua kilio. Minong'ono ikatawala mpaka pale bibi yule kikongwe aliponyosha usinga wake, watu wote wakatulia na kumwacha mama yule aendelee. Sadaka yangu ni mwanangu Aileen. Wakati Selina alipotaja jina lile, ghafla hali ya hewa ilibadilika, kimbunga kikali kikavuma, miti ikaanguka, vumbi likashamiri, viumbe vyote vikapigwa na butwaa kwa dhoruba ile. Alikuwa jambo la kawaida. Ghafla manyunyu ya mvua yakaanza kama utani, na ghafla mvua kubwa ikaanza kupiga. Sasa viumbe vile vikaanza kutoweka kila mmoja kwa njia yake. Eneo lile halikukalika tena, msikilizaji. Siku ile ikapita na kuacha historia ya ajabu katika maisha yao. Siku ya pili yake ambayo ndio Jumatano, wakakutana kama kawaida, tayari kwa kafara yao. Wengi wao wakionekana kuwa na hamu kutokana na kile kilichoonekana kama kikwazo kilichotokea jana yake na kusababisha tafrani waondoke katika eneo lile. Kama kawaida, wakaendelea na shughuli zao za kawaida mpaka zamu ya Selina akaitwa mbele. Mwili wote ulimloa jasho kwa kuogopa kile kilichokuwa kimetokea jana. Msikilizaji, hata yeye kilimtisha. Akakisogelea kisu kilichopo katika ungo na kukichukua. Akayasogelea maji yaliyopo katika beseni jekundu Na kunyanyua kisu juu yake. Natoa sadaka ya Irene kwenu mizimu ya kizungu. Ipokeeni muendelee kudumu milele na milele. Kizungu vinza nzae. Nzae. Akakishusha kwa kasi kile kisu kuelekea katika beseni lile. Ghafla akatetemeshwa na kisu kikarushwa. Hali ya hewa ikaanza kubadilika kama jana yake. Kila siku hii ya leo hata kupotea hawakuweza. Mvua ikazidi kuwanyeshea wakiwa uchi vile vile. Upepo mkali ukavuma, kelele zikashamiri. Nini kinaendelea hapa? Yule bibi ambaye ndio kiongozi wao akamuuliza mama aliyoko pembeni yake aliyotambulikana kwa jina la Bi Mwadawa. Ghafla wakashtushwa na kicheko kikali. Muda ule ule mvua ikakata na palikuwa kama mwanzo, kama kukunyesha mvua vile. Wachawi wale wakiwa katika taharuki kwa hali ile ambayo haikuwahi kutokea kabla katika himaya yao, wakatoa heshima pasi na kuamini kile walichokuwa wanakiona kwenye macho yao. Msikilizaji, nini kilitokea? Nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Tukutane kesho hapa hapa katika chaneli hii ya Simulizi Club. Ni simulizi inaitwa Njia ya Kuzimu. Mtunzi ni ZuberiMaruma. Nami pia msimulizi wako ni Sumai Salum. Tukutane kesho. Mungu akubariki.